Habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, habari ya asubuhi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, nami niungane na wengine walionitangulia kumshukuru Mungu kwa neema na baraka zotujalia leo kuweza kupokea kazi hii iliyofanywa na wenzetu. Aidha, nitumie fursa hii kuishukuru sana kamati na sekretarieti yake pamoja na vikosi kazi vilivyoundwa katika kufanya kazi hii ya kuandaa mikakati ya utekelezaji wa mapendekezo ya haki jinai. Hii ni kazi nzuri sana wameifanya, tunawashukuru sana. Tungesema tutafute mshauri mwelekezi anaitwa consultant. Tungesema tumtafute nje aje kufanya kazi hii, tungelipa pesa nyingi sana. Lakini nataka niwaambie, pamoja na fedha iliyotumika, lakini kazi hii imefanywa kizalendo sana. Asanteni sana. Naishukuru na kuipongeza kamati kwa kuwafikia wadau wengi kadri ilivyowezekana, kiwemo kufanya warsha kwa viongozi na watendaji wa serikali wa ngazi mbalimbali, kuanzia serikali kuu hadi serikali za mikoa na wilaya, na kupata fursa ya kujengea uelewa wa mapendekezo ya Tume Jinai. Nitumie fursa hii pia kumshukuru na kumpongeza Katibu Mkuu Kiongozi, lakini pia Waziri Ofisi ya Rais anayeshughulikia kamati hizi za kumshauri Rais, kakaangu Mheshimiwa George Mkuchika, pamoja na Dr. Moses Kusiluka na timu yake kwa uratibu mzuri wa ushirikiano wa kamati hii. Asanteni sana. Nawashukuru pia nyote mliojumuika leo hii pamoja nami kwa kupokea taarifa hii. Ndugu zangu, ni vyema kukumbushana chimbuko la safari yetu iliyotufikisha hapa leo. Chama cha Mapinduzi kupitia ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020-2025 ilituagiza serikali kuhakikisha tunalinda na kuimarisha misingi ya utu, usawa, haki na uongozi bora. Na hapo ndipo akili iliponigonga, sasa nafanyaje kwenye agizo hili? Lakini kama mnavyojua, serikali yetu inaongozwa pia na falsafa ya R4 ambayo inatuelekeza sote kujikita kwenye maridhiano, lakini kuimarisha kustahamiliana, kuleta mageuzi na kuendelea kujenga upya taifa letu. Sasa eneo mojawapo ambalo niliona ni muhimu katika kutimiza haya ilikuwa ni kuimarisha utendaji na mifumo ya haki jinai kote nchini. Kwa kuwa suala hili linagusa watu wengi na kwa kuwa lina wadau wengi ndani ya serikali pia, niliona niunde tume ya kuangalia jinsi ya kuimarisha taasisi za haki jinai na utoaji wenyewe wa haki. Na tume hiyo kama ilivyosemwa hapa niliiunda Januari mwaka 2023. Tume ilifanya kazi nzuri na tarehe 15 Julai 2023 iliwasilisha taarifa ya kazi yake iliyokuja na mapendekezo mbalimbali, mapendekezo 333 ambayo yalikuwa yanatuelekeza kwenye utekelezaji wa kutenda haki, kuimarisha vyombo vya haki jinai, lakini kwenye utekelezaji wa zile ara zetu nne pia. Baada ya kupitia mapendekezo ya tume, busara zilituelekeza kuendelea kutumia maarifa na uzoefu na ubobezi wa watu waliokuwa kwenye tume ili waendelee kuandaa mkakati wa kutekeleza yale yaliyokuwa yamependekezwa. Sababu wao walipendekeza, tulihisi kwamba ni wao wanaweza kuwekea mikakati mizuri zaidi katika utekelezaji wake. Na nilifanya hivyo kwa sababu nilitaka utekelezaji wa mapendekezo yale uende haraka haraka. Sasa tungechukua mapendekezo yale na kuyatupa mawizarani na taasisi mbalimbali za haki jinai, pengine utekelezaji ungezorota sana. Lakini nikaona ni busara niwape wenyewe watuwekee mikakati na sisi kazi yetu iwe kutekeleza mikakati iliyowekwa. Nashukuru sana kwamba katika kazi hii Tuliongeza nguvu, tulimwongeza Mheshimiwa Waziri George Mkuchika, lakini na Mheshimiwa Warioba ambao nao wamekwenda kuweka chachu nzuri sana, kwa sababu yaliyokuwa yakifanyika nyuma yaliyotufikisha hapa, wao walikuwemo kwenye mifumo yote, na kwa hiyo walipata kutueleza wapi palifanyika nini na wapi parekebishwe vipi. Kwa tunawashukuru pia kwa nguvu zenu ambazo mmekwenda kuongeza kwenye nguvu hii. Ndugu zangu, kamati imeleta mikakati iliyoandaliwa kitaalamu sana kama tulivyotarajiwa. Masuala yaliyomo yanagusa mihimili yote mitatu. Yanagusa mihimili yote mitatu ya dola, yani serikali, bunge na mahakama. Na mikakati hii kama alivyosema makamu mwenyekiti ina muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu, lakini yote tunapaswa kuitekeleza ndani ya miaka 5. Na ndiyo maana nimeona umuhimu wa kuwa nanyi leo kwamba mikakati hii pia inagusa pande zote mbili za muungano, na ndio maana tukasema katibu mkuu kiongozi na mawaziri wengine kutoka Zanzibar waweko hapa ili tusikie inavyowasilishwa. Tutakapoleta kwa utekelezaji, basi kuwe hakuna maswali mengi. Ndugu zangu, Tume ya Haki Jinai kama nilivyosema iliwasilisha mapendekezo yake ambayo 270 yanahusu taasisi za haki jinai na 63 ni mapendekezo yalikuwa yanahusu sekta zote ndani ya serikali. Lakini kama mlivyosikia, tayari serikali kupitia taasisi mbalimbali zimeanza kufanyia kazi mapendekezo hayo. Baadhi ya mapendekezo yakushafanywa kazi pamoja na kutajwa na makamu mwenyekiti, nami naomba niagusie kidogo. Serikali imetoa waraka katika matumizi ya madaraka ya ukamataji watuhumiwa kwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Vile vile tumekamilisha kanuni za maadili kwa waendesha mashtaka, matumizi ya video conferencing, kuongeza idadi ya maafisa magereza lakini wenye utaalamu wa mambo ya ustawi wa jamii, na kuunganisha mifumo ya TEHAMA ya mahakama, polisi, TAKUKURU na ofisi ya mashtaka kupitia mfumo wa Government Enterprise Bus Service Bus au GovESB. Katika hili la mifumo, nipongeze sana IGA kwa kazi hii nzuri na kwa taasisi zinazohusika kwa ushirikiano walioutoa. Kwa upande mwingine, pongezi zangu nyingi sana ni kwa Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Tanzania. Upande wa mahakama, kazi kubwa sana imefanywa kama makamu wa mwenyekiti wa kamati alivyoeleza. Mheshimiwa Jaji Mkuu, hongera sana, na niwahakikishie kuwa serikali itaendelea kuunga mkono jitihada zenu. Nigusie pia juhudi zilizofanywa na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kufungua ofisi zake katika wilaya 50 kati ya wilaya 96 ambazo hazikuwa na ofisi. Niwapongeze na kuwasisitiza kwamba sasa hizo wilaya 46 zilizosalia nazo ziwe na ofisi hizo. Sasa pamoja na utekelezaji huo niliouainisha kwa kifupi, kiniseme kwamba katika bajeti ya mwaka 24/25 ambayo inaendelea kukamilishwa kujadiliwa na Bunge, utekelezaji wa mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai ni moja kati ya vipaumbele vya wizara zetu na hasa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Aidha, kipaumbele cha kwanza cha Wizara ya Katiba na Sheria ni kutunga sera ya taifa ya haki jinai. Tumefanya kuangalia sekta ya haki jinai, lakini hatuna sera ya haki jinai. Kwa hiki ni kipaumbele chetu pia ndani ya Wizara ya Katiba na Sheria. Hii inaonyesha kuwa serikali imedhamiria kwa dhati kutekeleza mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai na kutumia mapendekezo ya tume kuleta mageuzi chanya kwenye mfumo wa haki jinai. Ndugu zangu, faraja yangu ni kwamba yale yaliyokuwa yakinikereketa moyoni sasa yanachukua sura mpya ya mabadiliko katika kutenda haki ndani ya nchi yetu.
Ndugu viongozi, nimesikiliza kwa makini wasilisho la mwenyekiti wa kamati na kwamba tumepokea rasmi taarifa ya mikakati ambayo walikuwa wanaitayarisha. Sasa naomba nisisitize kwamba la kwanza, wajibu wa kuimarisha haki za raia kama zilivyoelezwa kwenye katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye sura ya kwanza sehemu ya 3, si suala la hiari, ni suala la kulifanyia kazi ipasavyo. Sote tunalazimika kusimama katika upande wa haki, na suala la haki halina mbadala, na ndiyo maana tunachukua hatua hizi tunazochukua. Lakini ili tuweze kufanikisha mageuzi makubwa tunayotaka kwenye mifumo ya utendaji wa haki au mifumo ya utendaji wa taasisi za haki jinai, ni lazima tuwe na mabadiliko ya fikra na kimtazamo. Hili nitalizungumza tena baadaye. Ninaelewa kwamba baadhi ya taasisi zetu zimekuwa zinasuasua katika kufanya au kutekeleza mabadiliko haya au mapendekezo yaliyoletwa na tume. Kwanza, kama alivyosema mwenyekiti, ni swala la uelewa. Bado watu hawajajishughulisha kuelewa mapendekezo yaliyotolewa na hii kamati ya haki jinai. Sasa lengo letu ni kubadilika na kujenga upya, kuimarisha utendaji unaozingatia misingi ya utawala bora. Sasa mabadiliko ni lazima. Pili, baadhi ya mapendekezo na mikakati inagusa pande zote mbili za muungano kama nilivyosema mwanzo, na namna bora ya kufanikisha utekelezaji wake ni kuwa na utekelezaji wa pamoja. Utekelezaji wa pamoja, na kamati imeeleza kuwa haikufanikiwa kufanya warsha na viongozi na watendaji Serikali ya Mapinduzi kule Zanzibar. Warsha ile imefanyika kwa upande wa Tanzania bara peke yake. Niombe makatibu wakuu viongozi mshirikiane kuandaa warsha hiyo ili kujenga uelewa wa pamoja. Na pengine wajumbe wa tume, pamoja na kwamba leo mmekabidhi kazi yenu, lakini kwenye hii warsha tutawaomba tutakapokuwa tayari muende mkayaeleze yale ambao mliwaeleza wa upande huu. Swala la tatu ni matumizi ya mifumo ya TEHAMA. Hili naendelea kulisisitiza kufanyiwa kazi. Kwa upande wetu ndani ya serikali niliweka tarehe ya kukamilisha kufanya taasisi za serikali ziwe zinasomana, nayo ni Disemba mwaka huu. Kwa ni imani yangu pia hata kwa upande wa taasisi za haki jinai mtakwenda kufuata ratiba hii kwamba fikapo Disemba mwaka huu basi taasisi zote ziwe zinasomana. Swala la nne ni matumizi mabaya ya madaraka ambayo linatakiwa kuwa jambo la kihistoria. Waraka namba 1 wa mwaka 2023 wa Katibu Mkuu Kiongozi kwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya unaoelekeza na kusisitiza uzingatiaji wa sheria na kanuni katika utekelezaji wa mamlaka yao ya ukamataji uende ukatekelezwe vyema. Pamoja na waraka ule ambao umetolewa mapema mwaka jana, bado kuna wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wanaendeleza ubabe kule maeneo yaliko. Na nikimkote makamu mwenyekiti wakati ananipa briefing, anasema wakati wa kikao chao na wakuu wa wilaya, mmoja alithubutu kusimama na kusema mimi ni mwakilishi wa rais hapa, kwa hiyo lolote lililoko huku ni la kwangu, hata nikisi mahakama imeamua sivyo mimi nitatengua. Sasa nadhani bado hatujakaa vizuri. Kwa hiyo aidha elimu zaidi inahitajika au kuna usugu wa aina fulani ambao unahitaji kushughulikiwa. Kwa niseme kwamba waraka ule uzingatiwe na uende ukafanye kazi vizuri. Lazima kila mmoja kati yetu, uwe kwenye serikali kuu au serikali za mitaa, tujue taratibu za kazi zetu Na mipaka yetu. Kila nafasi na mipaka yake. Kwa hiyo twendeni kwa mipaka yetu. Niseme kwamba tutaendelea kufuatilia na kuzipa nguvu au kuvipa nguvu vikosi kazi ambao kazi zao bado zinaendelea. Tunasubiri kwa hamu wamalize, tupate mapendekezo yao ili tuendelee na utekelezaji. Sasa kwa sababu bado wanaendelea, basi bado Katibu Mkuu Kiongozi taendelea kuwapa nguvu na kuwawezesha